Nilikupenda bila kipimo, nikatoa roho yangu bila hofu, nikajenga ndoto juu ya jua, lakini mwanga wako ulikuwa kivuli tu. Ulinipamba kwa maneno matamu, ukaniita malaika kila siku, lakini nyuma ya pazia ulikuwa moto unachoma utulivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani ni moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu.
Habari yako binti?
Ulinichoma.
Salama.
Ase, samahani. Kuna kijana kapita hapa kwenye geti kakimbilia humu ndani, sijui yuko wapi.
Ameingia ndani.
Kaingia ndani?
Eh.
Vipi mzee? Mambo vipi? Samahani, sogea basi.
Upo.
Fresh. Bwana mimi na shida hapa mzee.
Shida gani?
Nauza ka mzigo hapa.
Mzigo? Kwani nini?
Kamzigo ka nguo.
Nguo za nani?
Za kwangu mwenyewe.
Kwani unaziuza?
Babu, mwanaume anapopata shida babu anatakiwa uze cha kwake.
Sawa, leta tuzione.
Samahani dada, hebu kuwa serious. Huyu kijana kanibia na ndio maana niko namtafuta.
Ameingia ndani.
Unasema kaingia ndani huko?
Kamwangalie, kaingia ndani.
Mbona nasikia kelele hapa nyumbani?
Samahani mama. Kuna kijana wako nimeambiwa yuko humu ndani. Kijana wako kanibia kakimbilia humu ndani. Sasa namuuliza binti yako ananiambia yumo ndani.
Mbona mimi sijaona mtu ameingia ndani?
Samahani mama. Huyo kijana wako kanibia na ndio maana niko namtafuta.
Mbona humu ndani sina mwizi? Naomba utoke hapa kwangu. Na kuomba utoke kwangu. Sijui unanielewa?
Sogea hata hapa kidogo.
Leta hapa hapa.
Ah, sawa. Viatu na suruali.
Viatu na suruali.
Eh.
Umevitoa wapi?
Babu, usiniulize sana babu. Hii ndo dunia babu. Dunia ieleweki mzee. Suruali hapa nakuzia.
Sababu hii imetumika hii.
Ni kwamba mimi nauza babu. Usiangalie sana hivyo. Hebu angalia kwanza basi kuna mnyama wa na simple hii hapa. Naona hii fashion pia tujaribu tuweke uone.
Leta nione. Sababu imetumika hichi.
Eh, sawa. Basi tusi na hii hapa basi hapa.
Iko
Hapa t-shirt tu fashion. Shirt fulani hivi unyamo hizi sana. Si unajua? Yeah.
Yaiba hizi nguo?
Ah, sijaiba mzee.
Eh?
Sijaiba.
Oh, usinichomeshe.
Sijaiba babu, kwani nikudanganye?
Unauza shilingi ngapi?
Mimi nauza 30,000.
30?
Ah, basi. Samahani.
Haya.
Mimi naondoka.
Nenda. Kizabizabina. Nimesikia unamwambia yuko humu ndani.
Mama, nimeamua kumwambia ukweli kwamba kaingia ndani ili yeye moja kwa moja ajue kuwa nimemdanganya, kwa sababu si Watanzania tunaamini sana uongo kuliko ukweli. Ningemwambia kuwa kafata hivi, angeingia moja kwa moja ndani.
Hivi hilo domo lako utalifunga lini?
Mama, sikia nikwambie.
Kelele! Hivi bila kaka yako wewe utakula wapi? Na wewe naye rudi ndani huko. Wewe angalia sana. Kidomodomo tu. Nyo.
Hebu shika vitu vyako. 30 nguo za hivi.
Sasa wewe unanipa shilingi ngapi mzee?
Mimi nakupa 8,000.
Ah, babu unaangana usamani wa mali yenyewe mzee hii. Sasa kiatu, jeans na t-shirt unanipa 8,000.
Shida yametumika hayo.
Yaani sawa, sasa unaangalia sababu sisi ni ngozi mzee. Hii ni ngozi. Ah, basi fanya hivi. Hebu nipe 17,000 mzee, zote tukuachie.
Hebu leta kwanza, leta kwanza. Sikiliza, kupakia huko. Nakupa 9,000 yote.
Ah, mzee.
Kweli mzee, nakupa 9,000.
Basi fanya hivi. Hebu fanya tu basi 15,000. Mimi naridhika tu mzee.
Chukua 10,000. Chukua 10,000. Sasa. Chukua hela wewe, usikatae hela.
Fanya hivi. Hebu naomba shilingi 500 nipate hata maji ya kunywa.
Mbona nipe shilingi 400?
Umemaliza?
Si ndio nipa 400?
Ndio hiyo hiyo. Poa, safari njema.
Ah. Sawa.
Nilikupenda bila kipimo, nikatoa roho yangu bila hofu, nikajenga ndoto juu ya jua, lakini mwanga wako ulikuwa kivuli tu. Ulinipamba kwa maneno matamu, ukaniita malaika kila siku, lakini nyuma ya pazia ulikuwa moto unachoma utulivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Ulinichoma bila huruma, na sasa naema kwenye majivu. Penzi lako ni kiberiti. Uliniambia nitulie, nikavua silaha zote kwa ajili yako, lakini ulijua unavyochoma na bado ulinitia kwenye moto huo. Sikuamini unaweza kuwa baridi kati ya joto la maneno yako, lakini nimejifunza kwa majeraha, si kila anayekupenda na kutakia mema. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Ulinichoma bila huruma, na sasa naema kwenye majivu. Penzi lako ni kiberiti, kwa sauti ya maumivu ya kweli. Sioni tena thamani ya machozi, nimeyakauka ndani ya giza, lakini najua nitapona, maumivu yadumu milele. Ninaondoka bila kurudi, nikiacha majivu yako nyuma. Nitapenda tena, lakini si kama jana, kama si kama jana.
Vipi mama la mama?
Poa.
Unapenda kuniita kwenye mazingira tofauti tofauti, sijui kwa nini.
Jo,
Naam.
hivi hiyo skendo unaisikia ni ya kweli kabisa?
Skendo gani tena mama la mama?
Nasikia unahusika kuuza madawa ya kulevya na bangi.
Madawa? Mimi mbona sikuelewi? Mimi madawa na bangi wapi na wapi? Nani kakwambia hizo taarifa?
Hivi unajua hiyo kazi sio nzuri kwako. Eh? Kuna polisi kumbuka. Hivi ukishikwa na ukawekwa ndani, haoni kama ni hatari? Sina pesa za kukutoa Jobu. Nikufanyie vitu vingapi? Hmm? Naona kama hiyo kazi sio lazima sana kuifanya wewe.
Hanifa, ningekuwa nauza bangi mimi, ningekuwa nauza madawa, ningesema sasa nikubishie nini wakati mimi ni mpenzi wangu jamani? Hata kama nikijificha tu lazima utanijua. Au kuna kitu unakiona kina dalili ya hivyo vitu katika mwili wangu, katika macho yangu, kila kitu unaona kuna kitu kinahusiana na hivyo vitu unavyosema. Na kama ndio umeniitia hicho kitu, bora mimi niondoke.
Hapana, sijakutia hicho Jobu. Mbona kama umepanic? Eh? Nakushauri tu kama yani ni kwa faida yako wewe na familia yako. Ndio itanigharimu na mimi. Eh?
Lakini usifanye hivyo kama unahusika. Kwani umekosa biashara zingine?
Kama umeniitia ndo mada hii, umeniitia mada hii, ni bora niondoke.
Basi tuondoke. Na jambo lingine la kuambia.
Eh?
Unaambiwa na shida na chumba cha kuishi.
Ndio. Sina kwa mazungumzo kati ya mimi na wewe. Kwa sababu kwa nakuja kulala kwako kila siku. Ni jambo la aibu kwa sababu ile nyumba iniambia ni ya familia. Sasa iko siku mamako anakuja pale au ndugu yako yoyote, na wewe taarifa hujawapa au mimi hujanitambulisha. Wewe kuna tatizo hapo? Lakini kwa umenitafutia chumba angalau tukawa tunaenda tuna enjoy mimi na wewe, chumba mimi cha kwangu umenipangia fresh. Mwenye kwa ni jambo zuri.
Ndio maana nimefanya hivyo. Nishakutafutia na nimeilipa kabisa miezi 6. Ni wewe tu. Muda wote utakaotaka.
Hapo sasa, hapo kweli.
Unaweza nikakupeleka ukaione kama utaridhika nayo.
Hapo Hanifa umeongea.
Kweli.
Kwa sababu umekiongea kitu ambacho ilikuwa ni kilio kwangu. Sasa nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ilikuwa ni kilio kikubwa kuhusu chumba. Kulala kwa washikaji yenyewe ni tatizo.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Tafanya chochote nitakacho wewe, sawa?
Twende unipeleke.
Sawa, ina shida.
Niondoke kwenye chumba cha washikaji, mimi kwenye geto langu.
Sawa, twende.
Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto maumivu. Penzi lako ni kiberiti, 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 ni kiberiti. Kwenye majivu yako nyuma, nitapenda tena, lakini si kama jana, kamwe si kama jana. Nilikupenda bila kipimo, nikatoa roho yangu bila hofu, nikajenga ndoto juu ya jua, lakini mwanga wako ulikuwa kivuli tu. Ulinipamba kwa maneno matamu, ukaniita malaika kila siku, lakini nyuma ya pazia ulikuwa moto unachoma utulivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto maumivu. Ulinichoma bila huruma, na sasa nahema kwenye majivu. Penzi lako ni kiberiti. Uliniambia nitulie, nikavua silaha zote kwa ajili yako, lakini ulijua unavyochoma na bado ulinitia kwenye moto huo. Sikuamini unaweza kuwa baridi kati ya joto la maneno yako, lakini nimejifunza kwa majeraha, si kila anayekupenda na kutakia mema. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza.
Jabu,